Viongozi wa dini mbalimbali wilayani Ludewa mkoani Njombe wameungana na kutembelea baadhi ya miradi ya maendeleo iliyopo katika tarafa ya Masasi, ambapo moja ya mradi waliotembelea ni mradi wa makaa ya mawe unaoendeshwa na kampuni ya Maximum Energy and Minerals Limited iliyopo wilayani Ludewa. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Wakizungumza mara baada ya kutembelea na kujifunza uendeshwaji wa mradi huo, viongozi hao wamefurahishwa na uwepo wa kampuni hiyo kwa kuwa miradi hiyo ya makaa ya mawe imekaa kwa muda mrefu pasipo kutekelezwa.
Tulikuwa tunafuatilia sana na tulikuwa na kilio cha moyoni kabisa kwamba sisi Mungu alituumba akatuweka Ludewa, na Ludewa hii aliumba Mungu yule yule aliyeumba na kaskazini, lakini tukaona sasa madini tuliyokuwa nayo huku Ludewa ni mengi sana, lakini ni kama yamesahauliwa, hayatambuliwi. Sasa tunawashukuru sana uongozi wa Maxco ulioweza kugundua na kuanzisha migodi hii. Sisi tunawaombea Mungu awasaidie, wawezeshe kuendeleza juhudi hizi, kwa sababu juhudi mnazofanya ni kwa faida na kwa matunda ya sisi wanaludewa kwanza, halafu ni kwa taifa zima.
Amina. Ndio.
Tunategemea kwamba matunda ya shughuli hii ni mapana sana, kwa sababu wewe kama ni mfanyakazi wa hapa, huduma zako utahitajia mjini. Maana yake kwamba pesa yako hapa wewe lazima itazunguka mjini. Maana yake haitaishia tena hapa, bali itaishia katika mzunguko mkubwa. Maana yake na pesa inapokuwa na mzunguko mkubwa, pia na wananchi pia hata mpaka watu wa chini watakuwa na pesa. Ndio maana baba wameuliza kwamba pesa yako inabidi uipate katika upande wa mayai, upande wa kuku, upande wa nyama za ng'ombe, upande wa nyama ya mbuzi na kadhalika, ili kwamba pesa hii isiende mbali, bali izunguke katika wilaya yetu, hatima yake kwamba watu wapate matunda mjini.
Vincent Malima ni meneja mradi wa kampuni hiyo na hapa anaeleza juu ya upatikanaji wa makaa hayo.
Mkaa mzuri. Ni piti ambayo nataka kuextend kuwa na mita 200, 250, kwa bado tunaifungua, sababu hata ubora wa mkaa wake ni mzuri sana, hata sokoni ndio na piki vizuri sana. Kwa hiyo hii piti namba 1, lakini pia tuna piti namba 2 kule mwanzo tulipofika ile mapema, lakini kuwa na piti 4. Lakini sasa hivi tunaendelea na exploration kule nyuma, itakuwa piti namba 3, namba 4, itakuwa kuwa piti 8. Maana kwa sasa kwa mwezi huu uzalishaji unatakiwa kwenda tani 75,000 kwa mwezi, lakini lengo ni kuwa na uzalishaji wa tani 100,000 mpaka 150,000 ambao na mkaa unatakiwa uende sokoni moja kwa moja.
Aidha, baada ya kutembelea mradi huo, viongozi hao walipata wasaa wa kuzungumza na wakazi wa kijiji cha Liugai ambacho kipo jirani na mradi huo, ambapo waliwaasa wananchi kuzitumia fursa mbalimbali zitakazojitokeza katika mradi huo.
Panya, mnamfahamu panya na kinyonga walikuwa marafiki sana sana, lakini kafika mahali panya akasema hivi, halo, mwendo ule tulikuwa tunatembea kutoka kule mpaka hapa, nimekuvumilia sana, maana mwendo wa kinyonga ni hivi, si ndio? Nimekuvumilia sana, si ndio? Sasa mbunge anasema tubadilike, tubadilike. Mnaona mambo haya, wanakuja hawa ndugu zetu, mshirikiane nao wa barabara hawa na hawa wanao chimba madini kule, si ndio? Mshirikiano vizuri, tulime mboga mboga, tufuge vizuri. Huku ndio kutoka mjini, mjini kabisa huku.
Huu mgodi mkubwa sana, tumetoka kutazama, kubwa sana. Nyinyi mlitazamia tangu mnazaliwa mlipofika sehemu hii kwamba kuna wakati barabara itachimbwa na magari makubwa yatapita kama haya? Sasa ninachotaka niseme, haya magari makubwa yanapita kila siku na bado yataongezeka. Wakikamilisha barabara hii, magari zaidi ya 100, 200 yatakuwa yanapita kila siku. Sasa sisi tusiwe washangiliaji. Kwa hiyo tukazane, hata haya maji sasa tutumie mbinu yoyote ile na utaalamu utakaopatikana. Kama mheshimiwa mbunge atatusaidia na imani atafanya kwamba mtaletewa maji hapo baadaye. Hata kesho, kesho kutwa akija anaweza kaona kwamba tuwasaidieje watu hawa, mtapata maji. Hayo maji mkipata, hakikisheni mnayatumia hata kwa kulima nini, mboga mboga, mbadilishe mazingira. Mwenzangu hapa amesimulia habari za panya na nani Na kinyonga. Sisi tubadilike sasa, tuende mbio. Maendeleo yapo mikononi mwetu. Sawa jamani? Twende mbio. Jambo lingine ambalo ni la hatari, inapoanza migodi ya namna hii, wanaanza kuja watu wengi tena waliotakata. Sikiliza kina mama, watakuja akina baba wengi wenye pesa na waliotakata, tukaanza kuwadharau waume zetu hapa. Na mahali pengi ambapo imesababisha wanawake wengi kuachana na waume zao au kuleta hata magonjwa kwenye familia wanapoingia wageni. Mnaacha kufanya shughuli za uzalishaji mali, mnaanza sasa, unaangalia mume wako yuko wapi. Wewe umevaa pepetu pepetu pepetu.